Kwa hiyo ukawanyima ajira hata wapiga kura wako. Kwa hiyo inawezekana wengine wamekufa kwa kukosa ajira, lakini ukawa unawabeba kwenye magari yako kwenda kuwazika. Hongera kwa kuwazika. Huu ndio ukweli, na mimi nitabaki siku zote kuzungumza ukweli. Nasema uongo ndugu zangu? Amekaa na viwanda vya Canvas pamoja na Moproco kwa zaidi ya miaka 25. Kile kingine kikaja kikauzwa na CRDB. Nataka niyaseme haya kwa sababu niko Morogoro. CRDB nao wamekaa nacho, waziri wa viwanda na naibu waziri wa viwanda. Nataka CRDB wahakikishe kiwanda kile cha Canvas aidha wanawapa mtu bure au wanakiendesha wao, kianze nacho kufanya kazi kama kiwanda hiki cha Rostam kinachofanya kazi. Saa nyingine tumezoea kubembelezana na kile kiwanda cha Moproco ambacho ndugu Abood umenyang'anywa, najua kiko mikononi mwa hazina, Wizara ya Fedha. Ninazungumza hapa, mawaziri mpo, wasihangaike wala kuleta waraka kwenye cabinet, watafute mwekezaji, nije niitwe siku moja kufungua kiwanda cha Moproco kinachotengeneza mafuta kikatengeneze ajira za watu wa Morogoro na Watanzania. Kwa hiyo ndugu Rostam, mimi ninakusifu leo sana, nasema kwa dhati. Unaweza ukafanya kosa baadaye ukalirekebisha kosa. Umefanya yaliyo mema, kwa sababu utatengeneza ajira za Watanzania hawa. Nilifikiri siku nyingine uje ugombee ubunge hapa umtoe huyu aliyewanyima ajira watu hawa, lakini najua ndugu Abood hili liwe funzo kwake. Kweli mimi nasema kwa dhati, kwenye viwanda vile viwili vimeniuma mno kukaa navyo miaka 24 havijaendelezwa na vimekufa, na wewe ni mbunge wa CCM. Kwa hiyo Rostam nakupongeza. Huyu leo simpongezi, ingawaje jana nilimpongeza. Ya kwenye viwanda ndugu Abood hujafanya mazuri. Nikiondoka Morogoro sijasema hili nitakuwa mnafiki.